Down.
Mambo vipi jamani? Naitwa Ramadhani. Karibu tena kwenye channel yetu ya YouTube Jifunze Graphics. Leo tutajifunza kuhusu namna gani ya kutengeneza business card. Business card ina size tofauti tofauti, ila zote zinakuwa ni business card. Inaweza ikatofautiana sentimita kadhaa tu au inchi kadhaa. Kwa size ambayo nimekuwa nikiitumia mara nyingi, cha kwanza kabisa naenda kwenye file, new. Baada ya kuja kwenye new, una type name hapa business card. Okay. Baada ya kuandika business card, unakuja hapa kwenye vipimo, unabadilisha kwenda sentimita, width 9.5 na height 5.5. Inategemea na vipimo vyako ni vipimo vya aina gani. Mara nyingi napenda kuweka hizi kwa sababu napoenda kukata, nikisha print kwenda kukata, kuna nafasi huwa inakatwa, kwa hiyo lazima uzidishe kidogo. Resolution weka 300 ili kupata quality nzuri, kwa sababu hii ni issue ya printing labda, so issue ya online. Baada hapo naweka okay. Hii ndio size yetu ya business card na ambayo nilikuwa nimeshaianzisha hapa, ndio hiyo hiyo size moja. Kwa kabla ya kuanza kabisa kutengeneza business card, kitu cha kwanza kabisa lazima uweke rula, uweke mistari ambayo itakusaidia hata ukienda kukata maneno yako yasiliwe. Kwa kama Adobe yako haina rula, rula ndo hii hapa. Uki right click hapo kwenye rula itakuonyesha kuna pixel, inch, centimeter, millimeter. Kwa sababu sisi tumeweka vipimo vya centimeter, utabonyeza hapa centimeter. Kama hauioni rula, njoo view, njoo hapa kwenye rula utaiona imetiwa tiki. Kwa kama hujaiweka rula, maana yake inakuwa hivi, inakuwa haijawekwa tiki. Kwa hiyo ukiweka tiki tayari rula inatokea. Kwa baada ya hapo unaweka mistari kama ifuatavyo, sentimita kadhaa tu, labda moja, na huku tena una drag kutoka juu sentimita moja pia, na huku pembeni pia unaweka mstari sentimita moja, na chini pia unaweka mstari sentimita moja. Okay, na huku pembeni unaweza kaweka pia ili kufanya kazi yako iwe safi na smart. So, okay. Baada ya hapo unaanza kutengeneza business card yako. Kuna aina ya design nyingi, na inategemea na wewe unataka design gani. Pia unaweza ukatengeneza business card yenye pande mbili, nyuma na mbele, au ukatengeneza business card yenye pande moja, yote sawa. Ni wewe pendekezo lako. Leo tunaenda kutengeneza business card ambayo ina pande moja. Control plus kuzoom, control minus kupunguza. Kwa jambo la kwanza nitachora template yangu ambayo naifikiria mimi kuifanya. Kwa hiyo nitaweka vipimo ambavyo mimi nataka ili niweze kuchora template ambayo mimi nahitaji. Okay. Kabla ya kuanza naweza nika create new layer. Hii template yangu, hiyo layer ambayo nitakayoifanya iweze kuingia kwenye layer hii. Hii ni background, kwa hiyo unaweza nikaweka kufuli. Nitakuja kwenye pen tool. Kuja kwenye pen tool, nimetoa pen kwa sababu ilikuwa haionyeshi kitu. Mimi nimetoa kufuli kwanza. Kwa unaweza ukaja hapa, yote sawa. Zoom kidogo kwa kuona. Kwa point yangu ya kwanza nitaiweka hapa, ya pili nitaiweka hapa, nitapunguza kidogo, ya tatu nitaiweka hapa. Okay. Nitazungusha hivi ili niweze kuunganisha na huku nilikoanzia. Baada ya kufanya hivi, nita right click hapa katikati, nita make selection, then nitaweka okay. Baada ya hapo nitaweka rangi. Kwa hiyo nitakuja kwenye rangi hapa, nitachukua rangi ninayohitaji, nitaimwaga hapo black. Okay. Baada ya hapo nita control D ku deselect. Nitabonyeza kwenye move tool ili niweze ku move. Kwa hiyo ina move. Control Alt Z to undo. Baada ya hapo nitaongeza line nyingine kwa juu. Kwa cha kufanya nita duplicate hii ambayo nita right click kwenye layer, nita duplicate layer, nitaweka okay. Then kwa hii ya chini nitaiwekea rangi. Kwa hiyo nitabonyeza control kwenye keyboard, alafu nitaweka kasa yangu hapa katikati. Kuna alama, nikishabonyeza control kuna alama kama selection inatokea, hii hapa ambayo inatokea. Kwa hiyo ikishatokea nabonyeza katikati, nabonyeza mouse na left click. Kishabonyeza kuna make selection, na kama ni make selection, lengo langu ni kuweka rangi hapa. Kwa nitakuja kwenye rangi hapa, nitaweka rangi, sorry, nitachagua rangi ambayo nahitaji ili niweze kuiweka. Labda hii njano ambayo inaenda kwenye gold. Okay, haya, tegemea na mapendekezo yako ya rangi. Shika okay, nitarudi kwenye move tool, nita control D ku deselect, nitatumia arrow ili kuweza kupandisha juu. No, sija select. So, okay, V, move tool, pandisha juu kidogo. Okay. Okay. Nitapunguza opacity kidogo ili kuweka design nzuri. Naweza nikapunguza opacity na hii au nikabadilisha color, whatever. Ni inategemea na wewe design yako jinsi ambavyo unaitaka. Naweza nikaongeza pia line nyingine hapa, ka control J ku duplicate kwenye keyboard, nikafanya kama nilifanya mara ya kwanza, control, nitaelekeza mouse yangu hapa katikati mpaka itokee alama ya selection, nitabonyeza mouse, nitachagua rangi nyingine yoyote, labda gray, dark gray, nitaweka okay. Naenda kwenye rangi, nitaweka rangi hapo, nita control D, nitarudi kwenye move tool, Natumia arrow zangu kupandisha juu. So naweza nika Control T kuizoom na mimi kuikuza na nikaigeuza kidogo ili kupata shape tofauti. Sasa na kuigeuza kwenye kona, watakuwa unaweka kasa yako mouse yako kwenye kona hadi upate hii alama fulani kama ya kujikunja hivi. Ikishatokea hiyo alama ndo unaweza uka rotate. Okay, weka okay, kisha paste kidogo, Control T, enter. Okay, that's nice. So baada hapo naweza nikatoa rula zangu ambazo sizihitaji kwa sasa, nikaacha hizi za pembeni. So baada ya hapo naweza nikailock layer ya chini ili nisiweze kuigusa. Kwa hiyo nikidrag, na mimi nikiselect kama hivi, naweza nikagusa hizi layer za juu, ile ya chini nikawa siigusi. Kwa hiyo kama template yako imekaa vizuri na umependa, jambo linalofuata ni unaweza kuweka logo yako sasa kwenye hii business card. So unaweza ukaja kuchukua logo yako kokote ambako umeiweka. Logo yangu mimi ni hii, kwa hiyo nika select logo nzima, then nika drag mpaka kwenye hii business card, nikaiachia. Kwa sababu iko moja moja, naweza nikaicombine kwa Control T kuipunguza, naenda kwenye kona huku na hold shift alafu napunguza kwa size ambayo mimi naihitaji. Okay, unaweza kuweka hapa, unaweza kuweka huku, ni wewe tu mapendekezo yako. Kwa baada ya kuweka hapa, naweza nikabadilisha rangi kidogo. Hakikisha usivuke hii rula huku, hii mistari, kwa sababu ukienda kukata unaweza kukata na logo yako. Cha kufanya hapa, nitabadilisha rangi ya hizi. Inaweza nikaweka black au nikaacha hivyo hivyo, whatever. Kuna njia nyingine ya kuweka rangi. Baada ya kuwa umesha select kitu ambacho unataka kuweka rangi, unabonyeza Alt kwenye keyboard alafu unabonyeza backspace kwenye keyboard. Baada ya hapo Control D kudeselect. Kwa hiyo unaweza nikaselect na hizi vitu vingine vilivyobaki kwa mtindo huo. Kwa baada ya kuwa nisha set logo yangu kwa sehemu ambayo naihitaji, naenda kuweka detail. Kwa kitu cha kwanza naweza nikaandika jina langu na cheo. Kwa mfano let's say Ramadhani. Okay, Ramadhani Rajab. Control A kuselect, then napunguza size Punguza size, chagua, ukachagua fonts ambazo unazihitaji labda Lato. Okay. Kaitafutia sehemu nzuri ya kuiposition. Baada ya hapo kaandika cheo T kwenye keyboard, CEO. Okay. Labda hivi unaweza bodi kidogo ili kuwa tofauti na jina. Kwa hiyo unaweza kucheza na rangi, kubadilisha rangi kidogo. Okay. Au kaandika graphic design. Okay. Shusha chini kidogo. Okay. Baada ya hapo kaanza kuweka details zako, labda za Instagram, Twitter, Facebook. Kwa hiyo nikaandika Instagram account yangu labda ama graphic. Okay. Baada ya hapo kaandika account ya Facebook, Jifunze Graphics. Okay. Pia ukaweza kuweka icon hapa, kwenda kwenye file, place, kuchukua icon labda ya Instagram, shift
Down.